Sawa Mwemba. Nimeangalia kuna podcast ipo sasa hivi ya Big Six wanajiita wenyewe dada. Mwana Irene Uwoya, nimeona WOLPER pale, nimemwona Auntie Ezekiel. Kati ya clip zao zina trend sana, vitu ambavyo walikuwa wanazungumzia, mfano Uwoya amesema kwamba kuna kipindi akikaa anajutia yeye ndiye sababu ya kuvunjika kwa ndoa yake na marehemu Ndikumana, rest in peace, right? Anasema alikuwa mdogo, kuna vitu alikuwa anavifanya, jamaa alikuwa na sacrifice kila kitu kwa ajili ya Irene, lakini yeye mwenyewe sasa hivi ameadmit kwamba anajua kati ya sababu ambayo ilipelekea ndoa yao kuvunjika alikuwa ni yeye. You understand? Lile linatoa funzo gani kwa wadada ambao wanapata wanaume wanawathamini, wanawatunza, wana sacrifice maisha yao na kila kitu, lakini bado wanashindwa kuwa grateful kwa wanaume zao?
Kikubwa unatakiwa ujue uzuri au muonekano is not everything. Wanawake wengi mabinti wanakuwa huwa wakiwa kwenye peak kubwa huwa anajiona mimi hata ukiondoka kesho mtu atakuja atagonga. Kwa hiyo unatakiwa ujue mtu kama anajisacrifice unatakiwa utulie. Kwa hiyo jua kuwa uzuri au urembwende uliokuwa nao wakati ule sio kila kitu katika maisha. Kuna mtu mwanaume anaweza kaja kwako akiona kitu kidogo sana kwako. Na huu ni ujumbe kwa mabinti ambao sasa hivi wanakuwa wamekuwa machua, ndio wanaingia kwenye maisha, wanapendwa, wanatongozwa, wasijisahau kwa sababu kuna maisha baada ya ule mvuto uliokuwa nao. Nikwambia, unaambie Uwoya wa miaka 5 nyuma sio Uwoya wa leo. Uwoya wa leo anafanya makeup anaacha upaja hadi wazi, lakini Gen Z they know how interested. Lakini niambie Uwoya wakati ule anavaa nguo za bichi, anavaa, anapiga picha, anaposti. Unaona watu walivyokuwa wanarundikana kwenye peji yake. Lakini Uwoya huyo ndio Uwoya wa leo. Maisha yanabadilika. Sasa hivi anahitaji mwenzake kukaa naye kuzungumza naye. Anahitaji mwenzio kubadilisha naye mawazo.
Kwa hiyo
Sasa hivi anashindwa, ndio maana sasa inafika hatua sasa anajilaumu kilichotokea. Kwa nini anajilaumu kilichotokea? Kwa sababu alikuwa foolish, aliweza kuruhusu tamaa zitangulie kuliko akili. Kwa alikuwa anaona mimi wewe ukiondoka kila kitu. Na mabinti wanatakiwa wajifunze kuwa katika maisha lazima utu utangulie kabla ya uzuri, kabla ya ulimbwende wako, kabla ya pesa zako. Yani utu utangulize mbele. Kuwa na huruma yule mtu anayekupenda. Huyu baba ananipenda. Relax, calm down. Uchakate upendo wake kwako. Ukiona una thamani, tulia, badilisha marafiki. Anakumbuka shuka jioni. Nimeona anaenda mbali mpaka kuna matukio anayakataa, lakini matukio yalitokea na kuna vitu huwezi kukataa. Alikakataa kama yeye aliolewa na Dogo Janja.
labda alikuwa kiki labda.
Unamuuliza kuna kiki, una move, una mtu anakubusu mdomoni, anashinda na wewe chumbani. Sawa, kiki inakuja, uone kama imekutia dosari. Watu wengi wanaamini una ndoa mbili zimekushinda zote.
Okay.
Hakuna sifa mbaya kama mwanamke kushindwa na ndoa mbili. Kwa nini watu mwanamke akiona ndoa moja imemshinda kuingia ndoa ya pili anachukua muda sana? Mwangalie Diva alivyokuwa na nani aliyomuoa, nani unaitwa yule? Huyu bwana sasa hivi anaigiza giza yule anaita Sheshe.
Sure.
Yes. Toka ndoa yake na Shehe ivunjike, amekuwa mwoga kuingia kwenye ndoa ya pili, kwa sababu sio sifa mwanamke kuingia kwenye ndoa zaidi ya mbili zikakushinda. Ndio kinachomtafuna Uwoya sasa hivi. Sasa alikurupuka ndoa ya Ndikumana, akaja ndoa ya Dogo Janja, hatujui sasa hivi ana ndoa ya nani au anatamani ndoa ya nani.
Nimeona pia kauli ambayo kaitoa Jacqueline WOLPER kwamba sasa hivi natamani nipate mwanaume fulani ambaye ataweza kunisaidia vitu fulani, atakuwa karibu na mimi. Sasa tunajiuliza, wewe upo kwenye ndoa, umezaa na mume wako watoto wawili. Kampani gani ambayo unaitaka ya mwanaume? Je, mwanaume wako kutoshelezi? Watu sasa wamechukulia ile kauli kama vile ni namna, kama ni dhihaka kwa mume wake, kumshusha hadhi mume wake. Nini ambacho unakiona wewe ukiwa kama mwanandoa mzoefu kabisa?
Okay. Ukisema kumshusha hadhi mume wake unamkosea. Hebu weka heshima kwa Jacqueline WOLPER.
Sawa, kwa sababu alichokizungumza.
Weka heshima. Alichokizungumza kina maana. Mwanaume mpumbavu huwezi kumwacha mke wako miezi 3, miezi 4 upo nchi nyingine unasema unatafuta. Hakuna kitu kama hicho. Nenda katafute naye. Ana miaka, amezaa naye watoto wawili, ana miaka mingapi China? Kwa nini usimhamishe kama kweli una shida na mke wako? Kwa nini usimhamishe mke wako basement yake iwe China? Labda kuja Tanzania anakuja anafanya kazi, anarekodi, anarudi pale. She deserve that. Anatakiwa aseme hivyo. Ana haki kusema hivyo. Anamtafuta, anatamani kuwa na mwanaume mwenye ndoa, anatamani kuwa na mwanaume wa kaliba fulani. Huwezi kuwa moja kati ya wanaume wa hovyo nimewahi kuwaona ni Rich Mitindo.
Ni mshikaji wangu, rafiki yangu, nikienda China tunazuru, lakini ni mwanaume wa hovyo, hapasi kuigwa. Huwezi kuweka makazi yako nchi nyingine alafu mke na watoto unaacha nchi nyingine. Kwanza unapoteza bond, cha pili unapoteza security, cha tatu unapoteza interest kwa familia. Bond inatengenezwa kwa mtoto kukuona hasla zako. Baba anatoka asubuhi anarudi jioni, huyu chakula baba kaweka huyu. Umeshapata? Cha pili bond connection, wewe mke na watoto. Lakini cha tatu interest za familia kupambana. Unajua wewe unatoka saizi unapanda boda. Wewe una gari lakini umepanda boda boda kuja mjini. Ni kwa sababu una interest ya kufight. Ukiangalia familia yako, ukimwangalia mtoto wako, interest unaipata, lazima niamke hapa. Una interest. Unatafuta kwa sababu yako wewe. Utakaa miezi miwili mitatu unatuma zawadi. Miezi miwili mitatu unatuma. Sasa imagine mwanamke anapata vipi security akibaki huko? Kwa sababu moja ya security kubwa ni mwanamke kuwepo katika milki ya mwanaume. Kwa hiyo amepoteza bond, amepoteza security, lakini amepoteza interest yeye. Alipaswa kumhamisha Jackie kwenda kule kwenda kuishi naye. Hakuna mahusiano ya nchi, ya mahusiano love distance ya ka maintain. Yamewashinda wazungu.
Okay.
Wewe mtu kama Rich Mitindo utawezaje? Kwa niseme tu mfano, kijana ukitaka kujiingiza kwenye maisha ya ndoa lazima umue kufanya maamuzi. Aidha umchukue mwenzio ukae naye kule, au wewe uwe na attendance kila mwezi kuja. Hapo kidogo itasaidia. Lakini mchezo kama Rich Mitindo mpaka asubuhi Chinese New Year ndo anarudi huko. Mwanamke kuna vitu vinaita, anaweza akatoka siku akashikwa na haja na hamu. Ni binadamu yule. Katoka akakutana woya wewe upo na rafiki yako, kashikwa na hamu. Nahitaji mwenzangu hapa. Anarudi nyumbani huko China.
Kifuatacho ITV.
Unajua? Kwa hiyo tayari una lose interest. Haya, yeye kule Rich Mitindo yupo kwenye mihangaiko yake, maana akakutana na Watanzania wameenda kule mapaja wazi. Kashikwa na mhimko. Masaa kutoka China kuja hapa masaa zaidi ya 12. Saa ngapi unakuja? Na ana hela hiyo yeye Rich. Kwa alipata nafasi kwa Jackie, ameshindwa kuitumia. Umeona wakati yuko Tanzania hapa kabla hajarudi China, alivyokuwa na mahusiano yake alivyokuwa mazuri. Alifungua duka la viatu, unakumbuka? Suti nini, wakawa wanashirikiana. That's love. Hata watoto walikuwa wanaona baba hapa ni baba, huyu ni hustler. Lakini ukishaenda mbali mwanamke mimi namuunga mkono, na sasa hivi naweza nikamshauri Jackie WOLPER atafute mwanaume amuoe, kwa sababu ni mzuri, ana mvuto, ana mali, ana maisha, ana kila kitu na ana kizazi. Atafute mwanaume wa hadhi yake amuoe, aeke ndani apumzike.
Okay.
Kuna baadhi ya vijana inabidi tukae nao mbali, sio kwa nia mbaya, lakini lazima uache mtu akue ili aweze kubadilika.
Mwijaku, mambo ya mitandaoni kidogo yamekuwa na changamoto. Vijana wana expose ndoa zao, wanafunga mbwembwe nyingi, vitu vingi, lakini mwisho wa siku zinaangukia pua.
Ndoa chali.
Ndoa chali. Nimesikia taarifa, nikasema acha nikuulize kwa sababu ni mwanafamilia kuhusu ndugu yetu Suti Bega. Inasemekana bwana na yule Mwarabu wake tayari ni mzungu Mwarabu yule.
Mzungu ule. Mzungu.
Huyo huyo. Mambo yameshapigana, mambo yashapigana cheche. Kuna changamoto ambayo imetokea kati yao na wametengana kwa muda, kama wewe ambavyo unapitia changamoto kwa sasa.
Na mimi nimeachwa. Mimi ukisema nimetengana, mimi nimeachwa.
Sawa, kwa upande wa hiyo Suti iko vipi?
Mimi nikwambie, huenda taarifa zikawa za kweli au zikawa za uongo, lakini kikubwa nikwambie tu kwenye maisha. Kwenye maisha kuna vitu viwili. Yaani tena nasema tena kwa vijana wenzangu, ukitaka kuingia kwenye ndoa jitafakari yule unaingia naye kwenye ndoa. Jitafakari yule unaingia naye kwenye ndoa. Kaa naye miaka 5 6. Pimaneni tabia. Angalia tabia ya mwenzio. Tabia yake ikoje, ya kwako yoje, mnaendana? Tusiingie kwenye ndoa kwa mhemko. Mimi narudi tena Suti Bega, yule mwanamke wake aliachana naye hapa anaitwa nani yule?
Nimesahau jina lake.
Ana mwanamke wake hapa aliachana naye Suti Bega, anaitwa nani yule dada yule?
Mwenye salon, mwenye niliwe cosmetic pale.
Yes. Mimi ukiniambia nimshauri Suti Bega, naambia mrudie yule mwanamke. Mimi ukinishauri Suti Bega naambia mrudie yule mwanamke kwa sababu hizi mbili. Kwanza amekaa muda mwingi anamjua. La pili ni mtu ambaye wanaendana, hobi zao ni moja katika utafutaji. Umeshapata? Lakini kwenda kukurupuka kunyoa kuoa mtu ambaye yupo nje ya nchi, ambaye tamaduni zake na wewe haziendani, pagumu sana. Kwa hiyo mimi nimwambie Suti Bega anawezekana akawa amefanikiwa sana, lakini anguko lake kubwa litakuwa kwenye mapenzi. Suti Bega. Anguko lake kubwa litakuwa kwenye mapenzi.
Mapenzi huwa mimi nimehudhuria ndoa yake Sutibega na nilimwambia Sutibega, hii ndoa yako nakuja sitachanga. Bwana Mwijaku akamwambia mimi sina hela ya kuchanga. Mimi namwambia kama rafiki yangu Sutibega, sina hela ya kuchanga, ila nitakuja kwenye harusi yako. Nimehudhuria harusi yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unakumbuka wakati yupo pale ana saini sauti yangu watu mmeichukua sana, nikamwambia hapo unaposaini, nilikuwa nasema kama utani, hapo unaposaini unamaanisha mali yako ni mali ya huyo mama, mali ya huyo mama ni mali yako. Nilikuwa naongea kama masiara, lakini mimi sisemi masiara, namaanisha unaposaini pale chako chake, chake chako.
Kama wewe tu.
Kama mimi. Pup. Sutibega anaambia Mwijaku ulikosema kama vile ulikuwa unaota. Akitaka kununua gari mzungu anaambia subiri, subiri usinunue gari mpaka tuoane na gari andika majina yetu mawili. Anataka kufungua duka la gold la dhahabu, mzungu anaambia subiri duka ufungue liandike kwa majina yetu mawili. Nikaambia hiyo ndo ndoa. Na Sutibega ana mkono. Yule ni rafiki yangu, ana mkono.
Anapiga wanawake.
Ana mkono. Unawezekana mkono upige, lakini una mkono ile yeah. Ana mkono. Wanawake hawataki mkono. Mimi siwezi kuinua mkono kwa mwanamke hata siku moja. Mimi nikigombana na mwanamke natoka. Nitazurura, nitasafiri, lakini wao wasefu wana chakula kila kitu. Kwa kifupi, Sutibega sijajua ni mkosi wa Garabii au mkosi wa nani.
Sasa kwa ni Garabia na mkosi.
Kwa sababu ndoa anazofungisha Garabii zote, zote za watu mashuhuri zote zinavunjika. Kasoro ndoa moja tu, sijajua kama hivi ndoa ya Hamisa alifundisha Garabii? Sio. Ndio maana ndoa imedumu. Na Hamisa angefanya makosa.
Kama kitu kama ipi ambayo Garabia nje.
Kwa sababu hata kwenye mtandao watu wanasema Garabii ndoa nyingi anazofungisha Garabii zina changamoto. Nataka nimtafute Garabii na nyinyi mtafuteni Garabii. Kwa nini ndoa anazofungisha zina changamoto? Kuna nini behind it? Au vijana wana mihemko na Garabii hataki kuambia ukweli? Kwa sababu Garabii kabla hajafunga naye ndoa anakuita ofisini kwake. Mnaongea. Sasa pale Garabii huwa anawaambia nini? Kwa nini Garabii pale asiwaambie kwa jamani nyinyi mmekurupuka?
Sasa watu mpaka wanaenda kumtafuta MC na maisha washafanya finalize kila kitu unajua.
Yes, anakuwa mshauri. Kwa sababu moja kati ya ndoa ambayo haijafiki hata waliotoa michango, michango yao haijafika, michango yao haijaisha, unajua haijaumia, maumivu hayajaisha.
Mshauri, unashauri?
Ndoa ya Chidi, Sutibega na nili na mzungu wa Paris. Huwezi ndoa hata mwezi mmoja mnapeana likizo. Honeymoon mmeenda saa ngapi? Mmepanga maisha lini? Anyway, mimi hapa ni mshauri Sutibega, pambana ndoa yako irudishe.
Shukrani kwa muda.
Ukishindwa kuirudisha basi nenda kwa ex wako, mrudie yule mwanamke. Nipe hata mimi kazi niongee na yule mwanamke. Mnaweza mkafuta changamoto zenu zote mkarudiana.
Kwa ya kwako wala kushinda atakaweza
Mimi yani sasa kwangu nimenishinda, lakini la mwenzangu hawezi kunishinda. Mimi na kwangu mimi ni ujuaji umeniponza.
na umalaya.
Mimi sio mara mimi katika watu ambao sijawahi kuzini, kuchiti ni mimi hapa.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako kuja.
Asante sana.